Ni siku ya pili, timu ya Ayo TV bado tuko nyumbani kwa hayati Bernard Camillus Membe ambaye amefariki siku ya jana katika hospitali ya Kairuki. Katika siku hii ya pili viongozi mbalimbali wanaendelea kuingia katika familia hii kwa ajili ya kuwapa pole. Lakini muda huu nimefanya mahojiano mafupi na mdogo wa marehemu ili aweze kutuambia kaka yake alikuwa ni mtu wa aina gani. Habari za sasa hivi mama?
Nzuri.
Na ningependa kufahamu kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Consolata Camillus Membe.
Naam. Consolata, wewe ni nani kwa marehemu Membe?
Mimi ni kakaangu yule.
Naam. Unaweza kutuambia labda marehemu Membe alikuwa ni kaka wa aina gani kwenu nyinyi?
Kwa kweli sisi kaka tulikuwa tunamuona kama ni baba yetu, kwa sababu sisi tulifiwa na wazazi wetu tukiwa wadogo. Yeye ndio alitulea, yeye ndio ametusomesha. Kwa kweli tulikuwa tunajisikia kama tunaishi na baba yetu. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mpole, alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza sana shida. Na kwa maana hiyo tulijisikia kama tunaishi na baba yetu mzazi kabisa.
Na kwenye masuala yake ya siasa alikuwa anawashirikisha nyinyi kama wadogo zake?
Kwa kweli masuala ya siasa ni mara chache sana. Hakuwaga mwazi sana kwenye siasa tukiwa kwenye familia. Kama familia tulikuwa tunaongea tu kama familia.
Na ilikuwa mkimtokea mkimkwaza au mkakosea kama wadogo zake, huwa alikuwa anafanya nini?
Kwa kweli ni mtu wa kusamehe. Alikuwa mtu wa kusamehe na kukufundisha na kukuambia kwamba unatakiwa uende njia hii. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambao ametujenga, mtu ambao ametufundisha na sisi tumefundishika kwa ajili yake.
Na ulipokea taarifa za msiba ukiwa wapi?
Mimi kwa kweli nilisikia taarifa za msiba nikiwa hapa kwa kaka. Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kaka kalazwa Kairuki. Kwa hiyo tulipoenda kule basi hatukuweza kumuona na ndio tukaambiwa habari za mauti yake.
Poleni sana.
Asante.
Asante.